Nipende tena kuchukua fursa hii na nafasi hii kukukaribisha ndugu mtizamaji na msikilizaji wa Mikemastory Online TV. Wewe uliye subscribe ni kushukuru sana, na wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunaomba subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata habari zetu tunazoendelea kupost hapa katika mtandao wa YouTube. Endelea kuwa nami ili tujue kipi kinachojiri kuhusiana na nyota mshambuliaji wa Simba Sports Club Kibudenis. Siku chache mara tu baada ya uongozi wa Simba Sports Club kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na mshambuliaji wao Kibudenis Prosper kutowasili kambini kwa ajili ya mazoezi yanayoendelea nchini Misri, yani pre-season. Mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu mbalimbali zilizopelekea yeye kuchelewa kufika kambini, na uongozi wa Simba tayari umeshakwisha kumchukulia hatua mchezaji huyo. Lakini sasa sakata hili la Kibudenis imeingia sura mpya baada ya kubainika kuwa mchezaji huyo yupo nchini Norway kwa ajili ya majaribio ili kwa kuitumikia timu inayotambulika kwa jina la Kristiansund BK. Hii baada ya nyota hiyo kupokea, yaani imetokea baada ya nyota hiyo kupokea barua ya mwaliko kutoka kwenye klabu hiyo ya Kristiansund BK ya nchini humo kwa ajili ya kufanyiwa majaribio mwezi mmoja kuanzia tarehe 8 Julai 2024 mpaka tarehe 8 Agosti 2024. Klabu hiyo ilianzishwa mwaka 2004, ilikuwa ina mpaka sasa ikiwa na miaka 20 tu, na ina uwanja wake wenye uwezo wa kubeba watazamaji takriban 44,400 walioketi, na pia imepanda daraja timu hii msimu huu na kutokea daraja la pili mpaka daraja la kwanza. Kwa hiyo timu hiyo anayotarajia kwenda kufanya trial Kibudenis inashiriki ligi daraja la kwanza huko Norway, na hilo bwana ndio hilo sekeseke linalomkabili Kibudenis Prosper. Lakini sasa uongozi wa Simba umekwisha kutambua kuwa Kibudenis yupo nchini Norway kwa ajili ya trial hiyo ili kwenda kuitumikia hiyo timu ya Norway inayotambulika kwa jina la Kristiansund BK. Basi endelea kuwa nami ili kujua kitu gani kinachoendelea kutokea kwenye uongozi wa Simba na wana maamuzi gani watachukua juu ya mshambuliaji wao Kibudenis Prosper.